Guys, Betty Bayo evidence that she was poisoned wakati alikuwa hospitali. Uchawi ni mbaya. People can use uchawi kukupoison ukufe ili waibe nyota yako. There's something that we call nyota. Nyota, it is symbolizes the goodwill that you have in skyrocketing things. Wakati Betty Bayo angeweza kutoa ngoma ama mziki, ulikuwa unapendwa na kila mtu. So hiyo ndio tulikuwa nasema nyota. Hiyo ilikuwa nyota yake. And because hakufanyiwa postmortem, kuna a lot of stories that are coming out. Some are the truth, some are just mythical. So we don't know how we are going to differentiate between the mythical stories and the true stories. But you know what? Guys, we have to tell it all, bring out the narrative, and for you, you need to decide. Utuambie wewe unafikiri aje. Because watu wana argue, wanasema uchawi ni poison na poison inaweza tumika na uchawi. How comes mtu ni mgonjwa sana, ako hospitali, alafu anaanza kubleed all of a sudden? Ni ugonjwa ambao haujawahi sikika tena kujulikana. Unapofuata kanuni za Wakikuyu, ufuate jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mambo, huanga wanasikia wakisema, ukikosa kupeleka mbuzi kwa kina sijui mke, huanga nini inafanyika, anapatwa na ugonjwa ambao hauna tiba. So people are describing that as uchawi. Wanasema ai, hiyo ni curse. Curse si uchawi. In Kikuyu wanaitanga kitusi. Kitusi ni kaa kutusi mtu, inaitwa kirumi. Hata kitusi inaitwa kitusi. Uliza Wakikuyu watakuexplainia kitusi ni nini. Okay, it is a bit serious. We should not laugh. And by the way, today it's on 29th of November 2025. Today it's on a Saturday. And as we are recording this particular whole episode, ni saa moja na dakika 37 East African time. Watu wa America, how are you doing? You know what, my people? Even people of Saudi Arabia, I see you and I appreciate you for watching this particular episode. And for those who are from Saudi Arabia, please angusha hapo flag utuambie uko munapelekwaje kwa Waiguru. Nasikia wanamuita Waiguru. Siku moja nitapigia mtu mmoja kutoka Saudi Arabia. Please, please, please. Nimuulize atupatie jinsi ambavyo mambo iko huko Saudi Arabia. Saa zingine tunakaanga hivyo tunasikia kwanga tunapatiwa kazi ya kuosha nyoka huku Saudi. Kazi ya kuosha nyoka. Hiyo ni mbaya. Unaosha nyoka aje? That is quite, you know, hiyo ni ngumu. Ati Waarabu wanga wanakaa kaa watu wajinga. Oh, waji. Sitaki kumalizia because kuna kitu naita AI inatumia kutengeneza sauti na inatengeneza vitu visivyo ama visivyosemwa. My guys, let us go back to the original story, the original narrative. Betty Bayo, kuna uchawi ilitembea, na hiyo ni ukweli. Kuna wasanii walimuibia nyota, ndio maana walificha huu ugonjwa wake, hawakutaka ujulikane kwenye social media because kila mtu anapenda kuishi. Ifikiapo unaenda pale hospitali kutibiwa, inamaanisha unapenda uhai wako na unapenda kuwa katika maisha ya watoto wako. That is the thing. So Betty was a good person, had made that particular decision, but kuna uchawi uli involve. Because niambie hivi, Wakati Betty Bayo alikuwa hospitalini, bwanake walikuwa wamekosana na hakuwa karibu na hangekuja kumwangalia hospitali because tumejam. Na Tash unakuanga na utoto hata wewe, surely. Ati because mmekosana na your wife sana unasikia ako hosi unadhania it's a joke, but uende uconfirm. Let us not be so petty, because hiyo ni kuwa petty. Ungekimbia pale hospitali uangalie, ati mumesema ni mgonjwa, let me confirm for myself nisijipate ni prank. Hukuenda kuangalia. Number 2, Tash Gitau. You seem to be so nice to other people but not to your own wife. Bibi yako used to sleep alone. Wewe ukiwa huko nje clubbing with other particular wives and sugar girls. I can just sense that. Sugar girls. You know what I mean? Yani Tash ni kamfugo tu original. Kamfugo kabisa. Ha? Kanakaa bwana fulani anaitagwa Kamo. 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 Ni bwana ya mtumishi mmoja ambaye ni cousin ya Kanyari. Hamjaisikia hiyo? Surely. Hamjaisikia hiyo story? Kuna ule cousin ya Kanyari tushaifanya story yake huku. Iko huko. Iko huko huko chini. You can check that. Tulifanya sijui mwezi wa ngapi, huko karibu April. Huyo maadhi mwenye unasikianga Foina, Foina, Foina Beauty Fury. Huyo. Mshaisikia story ka hiyo? Ha? Alafu unasikiaga side moja, side moja, alafu Muhindi, Muhindi. I know you have heard that particular whole story. Let us not keep on pretending like you don't know. Okay. Wacha turudi mahali mambo ilianzia. Guys, do you believe kuna uchawi? And do you believe that Betty Bayo alirogwa na mtu? Because mtu alimchukia venye alikuwa na succeed kwa maisha ya kwake. Do you know that? Alafu jambo la pili, mbona beshte yake alizima simu immediately after kutoka huko, akijuanga beshte yake amemwacha hapo ni mgonjwa na mambo huwa kukuanga bado usiku, mtu huanga anazidiwa. Na pia alikuwa ameambia house help wa Betty Bayo, mambo ikiharibika utanipigia simu na ukae ukiangalia Betty. Akaacha Betty akiwa amelala. Immediately alitoka, mtu akaanza kutoa damu from everywhere, na hii damu ndio alishinda akiwekwa. Hamjasikia hivyo? Lakini huyu beshte yake hatuambii walishinda wakiwekwa hiyo damu, anaficha hapo. Lakini wakati alitoka immediately, hapo ndipo damu ilianza kutokelezea. My guys, do you think kunaweza kuwa na mtu aliroga hata beshte ya huyu Betty Bayo ili azime simu? It is not a normal thing. Niambie kwenye comment section. See you in the next.